Chibaba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.
Pia Nai ambaye yuko invited leo amekuja hapa tupiga naye story. Nai, inakuaje?
Poa, mambo kama kawa.
Safi kama kaa. Umependeza.
Thank you.
Hujawahi kuharibu kabisa.
Hata umependeza, mmependeza wote.
Asante, asante sana.
Yeah.
By the way, kwanza karibu sana The Superdome.
Asante sana, asante.
Sawa, natumai lengo ni tayari umetambua kwamba tumekuja kuangalia msanii mpya ambaye atambulishwa na Wasafi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Umefanikiwa kuona wasanii wengi sana wakitambulishwa Wasafi, kina Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso.
Yeah. Yeah, wengi sana. Yeah. Kote tumefika.
Huyu naye anatambulishwa leo naye. Kitu gani ambacho unahisi anakuja kuwa special kwenye industry ya music?
Yeah. Industry, unajua mziki, Diamond anajua mziki, WCB wanajua mziki. So nafikiri wamechukua kitu kipya kizuri ambacho kinaenda ku take over. So nafikiri na tutegemee tu mziki mzuri kwa sababu pia vijana wako wengi wenye vipaji, ndio maana Diamond kaamua kumchagua, so tutarajie vitu vizuri. Yeah.
Sahihi kabisa. Mziki umekuwa ni mwingi sana Wasafi, kuna wasanii wengi wa Bongo Flava by the way. Unahisi pia kitu gani naye kama ukiwa mdau wa music pia, labda huyu pia awe wa tofauti, labda aje na muziki mingine hivi ambayo itakuwa noma.
Mimi napenda hip hop, nilikuwa natamani angeimba hip hop kwa sababu WCB hamna msanii wa hip hop. Nilikuwa natamani hip hop, so yeah.
Sahihi. Sasa hivi tunakuona sana umekuwa family na Konde Gang naye, picha mara nini challenge.
Wapi?
Si tunaonaga challenge zako.
Sasa hujaelewa kitu kimoja.
Ah.
Mimi ni team WCB, si ndio?
Ah.
Ikitokea kuna mziki unapigwa hapo wa Harmonize, mimi nifanyaje? Eh? Yaani sidhani kama kuna ubaya wowote, na sidhani kama hata Diamond na Harmonize wanaweza wakawa wana mabifu hayo. So unajua kuna vitu vingine tu, it's life. Mimi siwezi kuanza kujudge au kusema vitu vyao au kufanyaje, lakini mimi naimba mziki wowote.
Sahihi kabisa.
Naimba mziki wowote, naimba tena, yani ungejua mziki naupenda sana mimi ni hip hop.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu tumeona hata Konde Gang pia ilikuposti, ulifanya challenge ya ule wimbo tukajua labda Nai miguu yote anapiga.
Huo ni ugombanishi sasa. Huo ni ugombanishi.
Hamna.
No, mimi nawapenda watu wote na wasupport watu wote. Ilitokea, nakumbuka nilikuwa niko Mwanza, nyimbo imepigwa, so nikaimba tu, ni kawaida.
Ila ni nzuri. Sahihi kabisa. Labda ikitokea Konde Gang wamekukaribisha kwenye kumpokea Harmonize kwenye tuzo au vipi? Ikitokea Konde Gang wamekualika, labda tu, si mdau wa music lakini Nai. Eti Nai.
Kwani ngoja niulize swali. Mambo, mambo mzima jamani. Oh my God, hivi watu wamekaa wapi?
Afande sikiza vai.
Twende, basi twende.
Sasa tumalize hii Nai, mwaliko kwa bado mwaliko.
Eh? Jamani, sishamaliza interview. Eh?
Sorry, saidie kuokota hicho kitu chini asante.
Eh? Kwamba mwaliko Jumaa ngapi nakuwa?
Mwaliko labda umetokea naye yeye amekuja na tuzo Jumatatu, uende pale ukampokea poti labda na tuzo zile.
Okay. Sawa.
Si inawezekana?
Kwani umeniuliza hilo swali? No comment. No comment, lakini mimi simhate mtu yoyote, na wapenda wasanii wote na wasupport wasanii wote. Yaani sijui hata nikwambiaje, mimi na upendo na kila mtu.
Kabisa.
Yeah.
Na umevutiwa na tuzo zao wasanii wote ambao wamezipata.
Tuzo.
Si wasanii wengi wamepata tuzo mwaka huu naye.
Yeah, ni vizuri. Yaani unajua mimi unajua kichwa changu kina mambo mengi. Naweza hata nikawa kuna vitu sifuatilii na uwezi amini.
Sahihi kabisa.
Yeah, na vitu vingi vingi vinanichanganya.
Hivi kitu gani Mswahili akiambiwa kuhusu Nai akatae kwamba hichi Nai sasa mmenisingizia, sio mambo yangu. Sawa nafanyaga haya ila haya sifiki.
Labda ungeniambia afu nichague. Kama nini? Sijui usnitch, mimi so snitch. Mtu akiniambia naye ana roho mbaya namkatalia. Hata watu wanaonijua mimi lazima watamkatalia. Yeah.
Nani unawasiliana naye sana kwa wanawake ambao wapo kwenye hii industry? Kina Gigi, kina Masha, nani Zuchu?
Wengi, kwa sababu pia wengi nafanya nao biashara, wengi wananiungisha. So wote waga naongeaga nao.
Unawasiliana nao kabisa.
Ila mimi tu kitu ambacho sipendi ile friend with benefit hivi ndio kitu ambacho sipendagi. Lakini kuwasiliana, kuongea, wote tunaongea.
Wewe unasafiri sana naye?
Inategemea. Na naweza nikawa nimesafiri na msijue.
Ah, unasafiri kisirisiri.
Inawezekana mkaa na safari na msijue. Naweza kaa pia nimetoka safari na usijue. Yeah.
Hoteli nyingi
Swali hapa. Kama miezi miwili moja nyuma hivi naye ulikuwa na shape la kutosha, yani watu wengi wakawa wanazungumza naye nini, umeona sasa hivi watu wanadai kama limepungua hivi kidogo, kwa hiyo naye kweli wao wanaenda kufanya massage surgery au inakuwaje?
Kwani nimeondoka au nimekuwaje? Surgery sasa unafanya surgery alafu tena inaondoka au? Kwani jamani nyie mnanionaje jamani?
Labda unaenda kule mara ya pili wanaweka sawa.
Waoneshe wananchi hao.
Hapo yani
Mimi kama mnavyoniona, huyu ni mnafiki, anakuja ofisini kwangu kila siku.
Sisi tunaona wao.
Ah, kwa hiyo naliona.
Ala, halo.
Nyie mnaonaje?
Elipo.
Ni original, yeah.
Mzigo upo. Watanzania mzigo upo.
Yeah.
That's why sasa hivi unajiita PC ya Asake.
Lonely, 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 lonely.
Najua, nampenda Asake.
Eh?
Pempe, nampenda Asake.
Unampenda sana Asake. That's why sasa hivi unajiita PC ya Asake.
Yeah.
Ah, ikitokea right now ukapata mzai la kukutana na Asake.
Yaani nakutana naye nginja nginja namfuata. Yaani akija Bongo niko naye.
Akija Bongo upo naye.
Yeah.
Unahisi kwa nini ama
Nampenda tu sijui. Napenda nyimbo zake.
Haituathiri uhusiano lako labda.
Sina mahusiano, I'm single. Yeah.
Ah, special for Asake.
Yeah. Mimi ni bebe wake Asake.
Peace ya sura unayo tulione.
Peace, eh?
Tuone mpasuo unayo.
Pasuo naye.
Pasua ni kama huu.
Mshono, mshono, mshono.
Na hii nguo imetoka Nice Store, as you see, nimevalishwa na Nice Store.
Ah.
350,000. Mmeshtuka.
Ila naye
Nywele 1,000,000 kama na 200,000.
Tanga mpaka nikuja kukaa. Kwani niko nimekaa kweli?
Saa 550,000.
Kaza watulie. Ngoja nimuulize swali.
1,500,000.
Viatu 55,000 from Nice Store.
Unyama, kweli huu ni mnyama mkali.
Yeah. Mimi mnyama mkali.
Tayari.
Na hii tumeona kuna comment fulani za Mwijaku kwamba wewe na bwana sijui PC na UTI sijui vitu kama hivi. Zipo vipi?
Mimi sikuiona. Alafu Mwijaku ukimfuatilia utaumiza kichwa chako. Mwijaku ni kichaa. Yaani ni kichaa. Ni kichaa uweze. Kuona mwana na akili timamu.
Mwijaku.
Mwijaku ni kichaa.
Ni kichaa.
Kwa bipolar yake kikujibu hivi ukubali, akikwambia hivi mshukuru Mungu.
Ila mnawasiliana.
Mshikaji wangu.
Ah, kumbe ni kwanza comment za kishikaji sometimes sio.
Rafiki yangu.
Kwa mna chochote ambacho pengine watu wanahisi labda mpo sawa stuff kama
Hamna kibaya. Hapana, we good. Hatujawahi kugombana mimi na Mwijaku. Yeah.
ila ukiona zile comment usha kumcheki kwamba siku moja Mwijaku bwana comment si
Sijawahi, ndo kwanza namjibu na yeye.
kwa mnakuwa mnajibishana fulani.
Yeah.
Nikikumbuka nyimbo ya msanii wa zamani, nafikiri ni Dully Sykes ashaye kuimba kwamba ukiwa labda unampenda mtu sometimes umwambie, sio kumpakazia. It means ni kwamba sometimes kumpakazia mtu inawezekana labda sio kula kibuti. Inawezekana kwa Mwijaku pia ashaye kujaribu.
Ah, no, siwezi tembea na Mwijaku. Mwijaku hata hana muonekano wa ki handsome boy. Jamani kweli, mimi skali ni tena Mwijaku. Ah, sio kweli.
So gentle.
Hana muonekano.
Yaani sio mwanaume nayependa. Mimi sipendi mwanaume ambaye mnene mnene, ana ndevu, sipendi.
Ni mwanaume aina gani ambaye unampenda sasa? Yaani akiwa na muonekano aina gani?
Awe msomi labda.
Sijajua, nikianza kupenda wanaume nitasema.
Ukianza kupenda.
Yeah.
Haujawahi kupenda before?
Sikumbuki.
Ila
Alafu vitu vya nyuma pia sikumbukagi wala
Anapendaga wasomi.
ah,
Una flash.
sifuatiliagi na flash.
Na hicho ndo tunakipendeza sana kwa kona.
Mimi si Mnyamwezi.
Si ndio? Basi na mimi nafikiri ukaenjoy.
Mnyama mkali. Nakubali na
nakusubiri wewe.